Karibu tena. Serikali kupitia Wizara ya Madini imetakiwa kuboresha sera za mapato ya rasilimali za madini ili kufaidi moja kwa moja wananchi wanaoathirika na uchimbaji wa madini nchini. Wakizungumza katika kongamano la Jamvi la Madini katika kaunti ya Kwale, washikadau na wanaharakati katika sekta hiyo wamesema sheria za sasa hazijaweka bayana ni vipi wananchi walio karibu na sehemu zinazochimbwa madini wanafaa kunufaika na rasilimali hiyo. Wakiongozwa na afisa mkuu wa Kenya Land Alliance Faith Alubbe, washikadau hao wanasema kuwa jamii hukumbwa na dhuluma zinazohusiana na kulipwa fidia, uhamishaji wa kutoka sehemu moja hadi nyingine pamoja na umiliki wa ardhi.
Ukiangazia maneno ya concession na contract, inatakana kwa open contracting, jamii iweze kujua madini yenye inatolewa hapa hii area yetu, tunaweza jua aje contract iko na nini. Lakini mpaka saa hii either hizo contract ziko kwa lugha zenye jamii haziwezi engage nayo, ama hiyo contract hata haipatikani, ama hiyo contract pia wawekezaji peke yake ndio wenye wako nazo, ama unapata ile profit yenye iko kwa contract ama pesa yenye imetengenezwa na hii kampuni, jamii haina information.
Kumbuka madini ni kitu kimoja ambacho Mwenyezi Mungu ndo alikipeana, na ile stock iko ndani ya ardhi. Saa ingine tunashangaa ni haraka gani tuko nayo kuitoa ile stock kwenye ardhi tusipoweka mikakati mizuri kama vile sera, utaratibu na sheria. Ni haraka ipi ambayo tuko nayo kutoa ile rasilimali na kuipeleka nje ama kuitumia bila kutia mikakati chini? Haya ni mambo tunajiulizia. Sasa hivi tumeona mapungufu yameingia.